Eh. Halo engineer. Umesema kesho kuna nyumba ingine tunaanza kujenga. Na malizia. Hebu tulia kwanza. Eh. Fundi. Naona unajua sana kutumia shortcut, hautaki kutumia ngazi kushuka. Eh, na unajua acrobat bwana. Si utafunza wenzako kushuka hivyo, tusiharibu pesa tukiharibu ngazi. Si ufanye hivi. Rudi hapo juu upige chuma laini, alafu nataka tupake rangi. Nakuja, acha nione huyo fundi mwingine. Yeah. So nilikuwa nasema mtu wa mkono. Umeamua matofali 5,000 zitalala nje. Unabeba tofali moja moja. Beba tofali 40 bwana. Kwani umekuja hapa, nani alikukataza kusoma? Halo. Eh, niko kwa site lakini hata naangalia mafundi ni kama wanamalizia malizia. Eh, fundi.
Yes bana.
Naona ni kuharakisha.
Eh, tunataka tumalize hii imebakisha tu hapa kupiga chuma laini.
Eh, harakisha ndio kesho tukuje kwako kufanya kazi. Unataka isha tuende wapi? Tufanye wapi kazi kesho? Unaharakisha ni kwako? Hebu malizia hapo.
Eh, mtu wa mkono.
Halo. Eh. Eh. Nilikwambia kuna plot najenga Githurai. Eh, fundi, nikujigonga. Eh, naona uko na madoido sana. Sawa? Kesho nimekufuta kazi. Usikuje kesho, uko na madoido mingi. Eh. Najenga ploti Githurai. Hapa 44 44. Halo. Eh, tuko kwa site tunaendeleza kazi. Kazi inaendelea kabisa kabisa. Si nilikwambia kuna ingine tunajenga. Yeah. Hebu ngoja kwanza. We, mtu wa mkono. Unaanguka na simiti moja. Eh? Unataka kushtua foreman. Juu ya kujaribu kushtua foreman, kesho usikuje kazi. Sawa? Eh. Halo. Bado tunajenga. Eh, mtu wa mkono. Nini mbaya? Unajipaka simiti? Ulisikia hapa ni kwa makeup? Si ndio? Ulisikia ni beauty and makeup, si ndio? Unararua tu simiti venye unataka kuharibu material kwa site. Fanya hivi, kesho usikuje kazi. Kesho enda beauty and therapy ujipake vizuri simiti huko. Eh. Oh, tutajenga ingine huko Zima.